Ni time ya SocialBuzz kama kawa, mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Achana na bata la Marekani linaloendelea kati ya dada yetu Vanessa Mdee na bwana shemeji Rotimi. Ila leo Vanessa ametuibia siri ya vitu ambavyo hupendelea zaidi kuvifanya pindi anapokuwa amemalizana na mitikasi yake ya siku.
Napenda sana kuangalia Netflix. Napenda sana kusoma, kuangalia documentaries na kusoma life stories za watu ambao wamefanya vitu vikubwa, wa nyumbani na wa nje. And then napenda sana kuogelea. I love to swim. Kuna documentary ambayo nimeangalia juzi kati inaitwa What the Health. Ni documentary about food na vitu ambavyo tunavila wanadamu, nyama, maziwa, samaki, bla bla bla. Yaani kuna siri kubwa kwenye vitu ambavyo tunaviingiza kwenye miili yetu, kwenye mfumo wa chakula. So nilijifunza vitu vingi sana. In fact ilinifanya nikatishe au nitake kukatisha kula nyama, kunywa maziwa, kula mayai. So simshauri mtu ambaye haiko tayari kujifunza vingi kuhusu vyakula kutizama, lakini kama unataka kujua mengine mengi kuhusiana na miili yetu na vitu ambavyo tunavila, go watch it. Iko on Netflix, inaitwa What the Health.
Mchekeshaji maarufu duniani John Witherspoon amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 77. Of course, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na familia yake kupitia mtandao wa Twitter, inadai kuwa mzee wao amefariki dunia usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake nchini Marekani. Taarifa kuhusu chanzo cha kifo chake bado hazijawekwa wazi, na moja kati ya kazi ambayo amewahi kuifanya na kupata mafanikio makubwa ni pamoja na hii inaitwa Soul Plane.
Feeling mania. I don't know what smells better, this meal or your delightful perfume.
Thank you. You're too kind.
No. A lot of smart women find blind men sexy. You know why?
No, but I'm sure you're about to tell me.
When you lose one sense, you make your other senses stronger. I have more of a sensitive touch than the average man.
Please.
Kipindi cha Chomoza kutoka Clouds TV kimeandaa tuzo maalum kwa ajili ya wasanii wa muziki wa Injili, tuzo ambazo zitafanyika mwaka huu 2019 ikiwa na lengo la kutambua mchango wa wasanii katika tasnia ya muziki wa Injili nchini Tanzania.
Kwa hiyo tumejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuepuka ama kuto kujiingiza katika kuwa sehemu ya kusababisha tuangukie walipokuwa wameangukia. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa uangalifu wa andiko na usimamizi ambao BASATA walitupa, nitatoa mfano katika kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa lina transparency, linakuwa lina uwazi. Chomoza sio sehemu ya maamuzi ya mshindi yeyote katika tuzo hizi, kwa ushauri wa BASATA, sehemu ya kamati yoyote ya mshindi. Kwa hiyo ndio maana sasa ikatengenezwa namna ambayo hii itatuongezea sisi trust, itatuongezea sisi uzuri wa kuweza kuandaa tuzo hizi. Kwa nini tunahakika kwamba hata watu ambao walikuwa wanamuziki walikuwa karibu na Chomoza hawatashinda kwa mbeleko?
Asante kwa kuitazama SocialBuzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi naitwa msanuaji John Jackson.